Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sammy Love TV. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa TFF kwelikweli, kikiwa kimeumana, hasa kwenye upande wa Young African, timu ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika mashindano mbalimbali, yani sio kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, wala sio kwenye CRDB Federation Cup, na wala sio kwenye upande wa kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika. Yanga ndio timu pekee ambayo inafanya vizuri sana pasipo kuogopa, inajiamini kwelikweli. Sasa klabu ya Young African iliyoko ligi kuu ya NBC Premier League imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 2 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji LCTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young African haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMC licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo kikanuni na kuwasilisha taarifa ya sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefanikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Hapa ni mwendo wa baraa. Hii ni baraa kubwa sana kwa upande wa Yanga, licha kwamba Yanga ina wachezaji wazuri tu, imefanya usajili mzuri tu, lakini pia Yanga mpaka sasa hivi inahitaji kupata mchezaji wa kucheza katika eneo la ushambuliaji ambaye amekamilika kila idara. Tunamwona Guide anacheza katika eneo hilo, lakini bado mafanikio yake sio mazuri, bado ana mapungufu makubwa sana, bado ana mapungufu makubwa sana. Bado mpaka sasa hivi Yanga inahitaji sana kuweza kupata mshambuliaji mkubwa wa kuweza kuwa anafanya kazi kubwa sana katika eneo lile la ushambuliaji. Tunaona baada ya kutoka Fiston Kalala Mayele mpaka sasa hivi imekuwa ni changamoto sana kuweza kumpata mshambuliaji ambaye amekamilika kila idara, licha kwamba tunaona Pacome Zouzoua amekuwa akicheza kutokea eneo la pembeni, lakini pia akicheza katika eneo la ushambuliaji, lakini bado kuna changamoto kubwa ya kuweza kupata mshambuliaji ambaye yuko tayari kweli kweli kupambana, ambaye amekamilika kila idara, ambaye atakuwa mrisi kama wa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Yanga bado ana changamoto sana kubwa kwenye upande wa eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo TFF wamewafungia klabu ya Yanga kwa makosa hayo ambayo wameweza kuyafanya. Hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa Yanga, licha kwamba kwa wakati mwingine ni kama sio kubwa, kwa sababu Yanga kikosi kikubwa, wana kikosi kikubwa, lakini pia wanajitosheleza. Hata wasiposajili bado wataendelea kuonyesha ubabe ule ule wa kuendelea kuibuka na ushindi, mwendo wa 5-5, mwendo wa moja, mwendo wa mbili, bado wataendelea kufanya hivyo hivyo, lakini wanatakiwa na wao pia kusajili, kwa sababu kama nilivyosema katika eneo la ushambuliaji wana changamoto ya kumpata mshambuliaji ambaye amekamilika kila idara, ambaye atakuwa ni mrisi wa Fiston Kalala Mayele. Guide bado hajawashawishi klabu ya Yanga, bado hajawashawishi uongozi wa Yanga kwa jinsi ambavyo anacheza. Anapata nafasi nyingi za wazi, lakini anashindwa kucheza. Kwa hiyo Yanga ndio hivyo, licha kwamba inafanya vizuri kwenye pande zote, yani kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, wananchi Yanga ndio wanaongoza ligi mpaka sasa hivi, wao wakiwa wamesimama kileleni pale kabisa, wakiwa wanahitaji ubingwa wa kombe la kuwania, wanahitaji ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League. Ndio maana mpaka sasa hivi kwenye ligi bado mpaka sasa hivi wao wanaongoza, wapo kileleni. Lakini pia kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup ubingwa huu wanahitaji kombe hili, wanalihitaji bado pia, na wao wametinga katika hatua ya robo finali. Huambii kitu pote wanapohitaji, licha kwamba hata kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika wameondolewa kwa bahati mbaya tu, yani wameondolewa kwa bahati mbaya kwa kukataliwa goli lao ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki katika dakika ya 57, lakini bado wanakwambia ubingwa wanaohitaji, na ikiwa CAF watapitisha kwamba lile ni goli rasmi, ikiwa mechi itaamuliwa kwamba watacheza dakika 90 tu hizo, atakayeshinda ndiye atakuwa ametinga katika hatua ya nusu fainali, basi moto utawaka kweli kweli. Hata katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika bado Yanga anakwambia ubingwa wanauhitaji ikiwa watapata nafasi ya goli lao kukubaliwa. Kwa hiyo Yanga licha kwamba wamezuiliwa kwenye kusajili kwa makosa ambayo wameyafanya, bado wanaamini kwamba bado wanaendelea kufanya vizuri kwenye pande zote tatu, yani sio kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia kwenye upande wa CRDB Federation Cup, lakini pia kwenye kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, pote wanakwambia ubingwa wanahitaji. Wewe una maoni gani kuhusiana na kufungiwa kwa Yanga? Unadhani unajiona Yanga ikipata na pigo kubwa kiasi gani? Tuma maoni yako, tuma komenti zako hapo na tutazipitia. Nikumbuke tu kwamba hii ni Sammy Love TV. Kama huja subscribe kwa sisi tu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za michezo.
Subscribe my YouTube channel, Samuel Love.